Tusiligawe taifa kwa sababu ya udini tulionao, tuache. Na juzi hapa pametokea mashehe wanasema eti kula chakula cha Wakrismasi ni haramu. Yaani wanaambia Waislamu wasile chakula cha Krismasi. Mimi jana nilialikwa Shinyanga kwenye Krismasi juzi, nilienda nikala pilau na nimerudi leo. Hamwezi kutugawa hili taifa. Kwanza tutangulize utaifa mbele kuliko imani zetu. Hizi imani zetu ni za kutupeleka mbinguni, sio za kujaji mambo ya kitaifa haya.
Shekhe wa mkoa wa Simiyu ameamua kuliweka swala hili vizuri sana, ambalo limekuwa ni gumzo au maneno makali kutoka kwenye vinywa vya viongozi wa dini, baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu, ambalo limekuwa ni kama vile msemo sasa hivi. Sasa yeye Shekhe Isa Kwezi, Shekhe wa mkoa wa Simiyu, amepata fursa tena fursa hii ya kutaka kuichezea kabisa. Nakumbuka kwamba Sheikh Isa yeye ni mwenyekiti wa kamati ya amani. Akaona sio mbaya kuweza kuliweka sawa ili kuweza kuwaambia au kuliambia taifa msijali bana, mashehe wanawaambia kwamba msiende kupiga pilau ya Wakristo, yani Waislamu. Jambo la kualikwa kwenye sherehe za Wakristo, especially hii sherehe iliyopita ya Krismasi na mwaka mpya, kwamba hizi sherehe hizi ni haramu kwa Muislamu kualikwa kwenda kula chakula cha Mkristo au pilau, wali, nyama, mapochopocho yote ya hii Krismasi kwa Muislamu eti inasemekana ni haramu. Sasa Sheikh Isa Kwezi ameamua kuliweka sawa, akaona sio kesi kuliongelea, maana baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu wametukataza Waislamu kwenda kupiga mpunga kwenye sherehe hizo. Sasa mimi nikaona, you know what, hili hebu tuliweke sawa kwanza, tuliweke sawa ili tuweze kwenda sawa. Nimemsikiliza Sheikh Isa, pointi zake zime make sense, lakini pia kabla tujaendelea mbele, naomba sana uweze kusubscribe my channel. Mimi naitwa Abdi Millionaire aka Mnambanamba, na hii hapa ni Mnambanamba channel. Yaani unapata sehemu ambacho au kitu ambacho kinachostahiki kwenye moyo wako na akili yako, dawa kabisa, tiba kabisa ya mambo ambayo yanaendelea. Kama unaona kabisa kitu akiendi sawa mtaani, vitu vinakwenda namna gani, hapa ndio sehemu sahihi ya Mnambanamba channel na mimi Abdi Millionaire kuliweka sawa. Acha comment, bonyeza hapo subscribe button ili uwe unaniona every time naweka video nyingine, wewe ndio mtu wa kwanza kuiona. So Sheikh Isa Kwezi ambaye ni shehe wa mkoa wa Simiyu ameliweka sawa hili jambo ambalo limekwenda viral sana la kuwakataza Waislamu wasialikwe au wakatae mwaliko wa Wakristo kwenye sherehe hizi ya Krismasi ambayo imepita. Sasa hivi tunasubiri mwaka mpya inshallah. Sasa Waislamu wamekatazwa kutokana na kauli za baadhi ya mashehe kwamba ni haramu kwenda kula chakula hiki cha Krismasi. Sheikh Isa amepata fursa moja adhimu sana, kwa sababu yeye si mwenyekiti wa kamati ya amani. Sasa kwenye misa maalumu kabisa, misa maalumu ya kuliombea taifa pale Bariadi kwa mbunge wa Bariadi bwana huyo Masanja amefanya jambo kubwa sana. Yaani hii misa imefanyika nyumbani kwake kwa Mheshimiwa Masanja Kadogosa.
Sasa amealikwa shekhe kwenda kwenye misa maalumu kabisa ya kuliombea taifa na pia kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Alichokiongea kwanza, ameanza nimependa alivyoanza, ameanza vizuri sana. Mimi kama shehe nimealikwa, nimetoka kula mpunga huko na naendelea kula mpunga mwingine. Kwa hiyo sasa yani kutoa ile hofu, na kiukweli alichokiongelea kwamba wasigawe taifa, yani taifa wasitake kutugawa Watanzania. Hili jambo tuwe wa kweli tu. Najua kila mmoja ana imani yake. Tuna ndugu zetu wengi sana Wakristo na sisi wengine ambao familia zingine ni Wakristo, labda una ndugu yako ambaye mwingine amesilimu, ndugu yako mwingine anapenda akualike kwenye sherehe yao hii, uende ukale mpunga. Na hata katika familia labda unaweza kukuta wengine Waislamu wengine Wakristo, nyumba moja, labda kuna watu wengine wameoa sehemu za ambazo ni Wakristo, yani Muislamu ameenda kumuoa Mkristo na labda akasilimu hata akabaki vile vile Mkristo, lakini mkwe anawaalika, jamani, njoni katika sherehe, katika sherehe yetu tusherehekee, tule mpunga, tunywe vinywaji, sio pombe, yani vinywaji tu. Sasa hizi kauli za mashehe wengine kusema kwamba hii ni haramu kwa Muislamu kwenda kula chakula cha hizi sherehe za Krismasi na mwaka mpya, yes, kama anavyosema jamani, unajua Watanzania tumeshazoea hii culture yetu. Utakuta my experience, utaona yani Muislamu shekhe yeye ndo mwenye jukumu la kuchinja ile nyama ya kwenda kupikiwa pilau la Krismasi. Shehe kabisa anakuja anapewa, alafu baadaye wanamletea nyama au wanamletea shingo. Shehe bana, katika ile nyama aliyochinja bana, tumekuwekea shingo hii hapa na pilau hili hapa. Sasa shehe kweli utakataa? Sasa bana, kwenye hiyo misa shehe ameongea mambo mengi sana, lakini la msingi sana la muhimu kwamba yani tusigawanyike kutokana na hizi kauli za viongozi wa dini wengine. Bahati nzuri au bahati mbaya, mimi sijaalikwa sijaalikwa na washikaji zangu ambao ni Wakristo kwenye mpunga huu, lakini normally hata nyumbani pale sisi huwa ikifika kama unajua ni sikukuu, kwa hiyo unaangalia hata kwenu mnapika nini. Limepikwa pilau, pamoja na sisi sio Wakristo, lakini limepikwa pilau. Huu ndo ukweli, unaona bana. Lakini pia kumbukeni kwamba familia nyingi sana ziko mixture. Kwa hiyo sasa ukiongea kitu kama hichi, hata kama ni ukweli, lakini ifike mahara kwamba viongozi wetu wa dini watumie labda yani elimu fulani kuwaelezea, kwa sababu watu ambao wako kwenye upande mwingine, kwa hiyo wanakuwa wanahitaji sana waelimishwe na upole wa maneno. Unaona bana, upole wa maneno pia na kuelimishwa, kwa sababu hata Waislamu wengi sana ili swala hawalijui, na kujua au kujulishwa kunatakiwa hekima pia na maneno fulani ambayo ya kumwelimisha mtu. Na pia hili taifa letu la Tanzania, kumbukeni kwamba hata Mwalimu Julius Kambarage, Mzee Nyerere mwenyewe, moja kati ya waasisi wa taifa hili, rais wa kwanza wa Tanzania, kumbukeni alifunga wakati Tunapambana kugombania uhuru na hawa mabeberu, uhuru wetu. Ilibidi Waislamu wamfungishe afunge ili kuweza kupambana nao kutaka uhuru, kuenda kuchukua uhuru. Unaona bana, alifunga. Sasa Nyerere alikuwa Mkristo, hayati alikuwa Mkristo na alifunga. Kama hii story hujui, basi jua kwamba Nyerere alifungishwa, yani alifunga siku nzima, sijui ilikuwa siku, I'm not sure, lakini alifunga ili yani, na hiyo ilitoka kwa Waislamu. Kwa Waislamu, ndugu zanguni Waislamu, Waislamu wenzangu, ili swala nadhani tumekwenda hash sana, tumetumia labda lugha ambayo kidogo lugha iliyoenda mtaani kwa watu ambao knowledge yao ndogo, yani hawakuweza kuhimili. Na nimeona sio mbaya. Anyway, please make sure una subscribe my channel. Ukiandika Mnambanamba afu ukabonyeza search anyway kwenye simu yako, ndio mimi hapa Mnambanamba pekee duniani, huwezi kumkuta mwingine. Anyway, na kwenye Instagram natumia Abdi Millionaire, lakini nimeona sio kweli, sio nani, nimtafute Sheikh Kishki kwanza na mashehe wawili nataka niwacheki ili tuweze kuliweka sawa hili jambo.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sheikh Kishki hapatikani.
The number you're calling.
Ngoja nimcheki Sheikh Shabani. Sheikh Shabani kama atapatikana. Alafu na yeye niongee naye kuhusu hili jambo hili. Hey, inaita hili jambo, tumsikilizie kidogo. Pokea, pokea shekhe, na shida. Watazamaji wangu wana shida.
Abdallah.
Naam Sheikh, asalamu alaykum.
Sawa, vipi hali?
Alhamdulillah Sheikh Shabani, kwema?
Mambo yanaendaje?
Nashukuru Allah. Kwanza umekula pilau la Krismasi la Wakristo ndugu zetu?
Jana nilikuwa nimesafiri bwana.
Ulikuwa umesafiri?
Nimerudi leo eh.
Ah, ndio umerudi leo?
Kwa hiyo nimelikosa eh.
Mashallah. Ah, umelikosa pilau.
Nimelikosa eh.
Bwana, hii simu naipiga.
Ndio.
Bwana, kwanza huko live kwenye kipindi changu kwenye channel yangu ya Mnambanamba.
Ndio.
Nipende tu kusema kwamba wasalimie kwanza watazamaji wangu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, watu wa namba namba.
Nashukuru sana, nashukuru sana Sheikh Shabani. Bwana, nina jambo moja ambalo liko mbeleni mwetu hapa.
Ndio.
Ningependa wewe ulichangie tu kwa ufupi.
Ndio.
Tumesikia kauli za baadhi ya mashehe wakisema kwamba kula chakula au kula chakula cha sherehe ya Krismasi na mwaka mpya au mwaliko wa Muislamu kwenda kula chakula cha sherehe ya Krismasi na mwaka mpya ni haramu. Hili jambo wewe unaliwekaje hili?
Mimi kwanza niseme nashukuru kwanza kwa kuniunganisha kwenye kipindi hiki na kuwa sehemu ya wachangiaji.
Nashukuru. Shukrani. Karibu sana. Karibu sana.
Niende direct moja kwa moja kwenye jibu langu la msingi kutokana na swali ambalo umeniuliza.
Naam.
Kimsingi kuna kanuni katika sheria ya Kiislamu inayosema alharamu la yuharrimu alhalala. Hii ni kanuni ya kisheria katika sheria za Kiislamu kwamba haramu haiwezi kuharamisha halali.
Sawa sawa.
Yaani haramu haiwezi kuharamisha halali.
Halali.
Yaani chakula kama chakula ni halali. Sisi kama Waislamu hatuitakidi kwamba 25 ndio amezaliwa Yesu Kristo. Hatuitakidi hivyo, tunatofautiana mtazamo na wenzetu wa Kristo.
Aha.
Unifahamu vizuri eh? Lakini kutofautiana huku mtazamo na msimamo katika dini Hakuwezi kupelekea chakula kuwa haramu eti kwa sababu chakula hiki kimepikwa siku ya Krismasi.
Naam, naam. Naam, naam.
Unanielewa Sheikh Abdallah?
Shakuelewa 100%.
Yaani huwezi ukasema chakula ni haramu eti kwa kuwa tu kimepikwa siku ya Krismasi kwa sababu Krismasi haiendani na Uislamu yangu mimi kwa kuwa ni Muislamu.
Naam, naam.
Alharamu la yuharimu alhalala, haramu haiharamishi halali. Kitu kikishakuwa halali ni halali. Usije ukasema kwa sababu hiki haramu basi kimeharamisha hiki halali. Haiwezekani. Kama kitu ni haramu haramu, na kama kitu ni halali halali. Kwa hiyo chakula ni halali.
Naam, naam.
Ikiwa mtu ameniletea chakula kwa Krismasi akaniambia bwana, chakula nimekuletea hiki, siwezi kusema chakula hiko ni haramu kwa sababu ni Krismasi.
Naam, naam.
Haiwezi kuwa hivyo. Chakula ni halali. Yaani ni sawa sawa mfano wake Sheikh Abdallah, yaani mtu akawa anauza nguruwe kisha akakuletea pesa, bwana chukua pesa hii, ukamwambia pesa yako bwana, hiyo unauzia nguruwe.
Sawa sawa. Naam. Ehe. Ehe.
Sasa wewe utakuwa upumbavu. Pesa sio haramu bwana. Yaani haramu haiharamishi halali.
Kweli.
Unanielewa vizuri Sheikh Abdallah? Hii concept umeielewa?
Shakuelewa, shakuelewa. Yaani ile pesa ile kwamba yeye kauza nguruwe huko hapo anakuletea pesa, hapo anasema pesa bado nimekuletea. Nimeipenda hiyo.
Haipo hivyo. Haipo hivyo. Kwa hiyo jibu langu la msingi lipo hivyo kwamba ni halali kwa Muislamu kula chakula ikiwa mtu amekaribishwa, ameletewa chakula, kula kile chakula sio haramu.
Sawa sawa.
Alimuhimu kwamba iwe ni chakula kilichopikwa katika misingi ya halali, kisiwe ni chakula cha haramu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Vyakula vya haramu vinajulikana, isiwe kitimoto, isiwe mbwa, isiwe nini, yani vyakula vile vya haramu. Sio naelewa vizuri eh?
Sawa. Sawa sawa.
Lakini kama ni vyakula vya halali, wali, si nini, si maharage, si umeletewa chakula, nyama iliyochinjwa kwa halali, kuku umechinjwa kwa, unatakiwa kula, wala usio na shaka katika hilo.
Sawa sawa. Yaani nilikuwa nimemsikia Sheikh Isa Kwezi, shehe wa mkoa wa Simiyu, na yeye amelizungumza hilo kwenye hafla ya maombi maalum kabisa ya kuliombea taifa. Na yeye kasema hivyo hivyo, yeye kasema kwamba ametoka kualikwa na akala mpunga vizuri sana. Sasa na wewe kulisema hivyo, nashukuru sana shehe wangu kutoa hii sintofahamu kwa ndugu zetu wa Kristo. Hii ni inapelekea unajua waione dini yetu kwamba ni ngumu sana, na pia
Hapana, hapana. Tunatofautiana tu katika mitazamo ya kidini, lakini haiwezi kupelekea mpaka chakula lazima ikaingia katika mitazamo hiyo. Hapana, hapana.
Na kwa sababu wengi sana familia bado tunaingiliana, watu wengine bado ndugu zetu ambao ni Wakristo, ndugu kabisa.
Kabisa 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 kabisa.
Sasa wanatualika wengine wameoa Wakristo na wakasilimu pia, sasa wanaalikwa kwenye majumba ya ndugu zao
Mtume Muhammad alikuwa
sallallahu alaihi wasallam.
anaalikwa kabisa kwenye nyumba za Wayahudi.
Rudia tena, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume alikuwa anaalikwa kwenye nyumba za Mayahudi chakula, alikuwa anaalikwa. Bali alikuwa akiletewa zawadi wakati mwingine na Mayahudi.
Naam.
Kwa hiyo huwezi kuvitenganisha hivyo vitu.
Sawa sawa.
Wewe ukasema kwamba kwa sababu huyo Myahudi basi chakula chake inakuwa ni haramu. Haipo hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Shehe wangu mimi nashukuru sana.
Haipo hivyo.
Kama kuna lingine la nyongeza labda watazamaji wangu waweze kulifurahia, lakini hilo nadhani umeliweka sawa kabisa shehe wangu.
Hakuna la ziada. Niongeza tu kwamba watu waache kuwa mutashadidini. Mutashadidini maana yake ni mtu anakuwa radical, anakuwa mgumu, yani anakuwa na misimamo mikali.
Sawa sawa.
Dini haitaki misimamo mikali. Dini inataka uelewa.
Sawa sawa.
Dini haitaki misimamo mikali.
Sawa sawa. Shehe wangu umealikwa wapi sasa pilau ya mwaka mpya?
Sijapata mwaliko, labda kama wasikilizaji wako na wafuatiliaji kipindi chako wakinialika itakuwa ni vyema.
Bwana nashukuru sana, mmemsikia shehe wangu Sheikh Shabani. Anapenda mwaliko wa Mkristo yoyote atakaye, lakini hilo pilau liwe na nyama ya mbuzi, si ndio bwana shekhe?
Sahihi, sahihi. Isiwe mbuzi Katoliki.
Isiwe mbuzi
Isiwe mbuzi Katoliki.
isiwe mbuzi Katoliki, najua hilo.
Isiwe mbuzi Katoliki.
Sawa, mbuzi mwenyewe kabisa.
Mwenyewe.
Bwana nashukuru sana shehe wangu, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, tuko pamoja.
Haya, asalamu alaykum. Jamani, mmemsikia Sheikh Shabani ameliweka sawa hili jambo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kweli. Kama bado hujasubscribe au bado hujawahi kunitazama ndo mara hii unaniona, basi please make sure unabonyeza subscribe button hapo, tunakwenda sawa. Mimi naitwa Abdi Millionaire aka Mnambanamba.
Nilikuwa najaribu kuliweka sawa ili tuweze kuwa watu wenye busara pia na watu wenye msimamo wa kibinadamu wa Kitanzania. Watanzania sisi tuko mixture na tuna dini mbalimbali, lakini dini hizi mbili, Wakristo na Waislamu, ni wote wako ndugu. Hata mtu akijaribu kututenganisha, na kiukweli sijui atumie mbinu gani. Naombeni sana nyie ambao watazamaji wangu, hichi ni kipindi au hii ni self podcast, ni moja ya vitu ambavyo napenda kuvifanya, napenda kuelimisha Watanzania wenzangu katika mambo mbalimbali, aidha ni mambo ya kijamii, mambo ya tuna wanasiasa ambao lazima tuwazungumzie kwenye channel yangu hii ya Mnambanamba. Kwa hiyo shekhe ameliweka sawa na mashekhe wameliweka sawa, kutoka kwa Shekhe Isa Kwezi na Shekhe Shabani. Jamani, mimi nawashukuru sana, sina mengine ya zaidi. Tuliombee taifa letu na tumwombee rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na pia msikose jamani, msikose kuliombea timu yetu ya taifa. Yuko mzee mbunge wetu wa Arusha Mheshimiwa Makonda anapambania sana timu iweze kufanya vizuri, na pia wameahidiwa kitita. Jamani wazee wangu, naombeni msamaha kama kuna popote ambako nimekosea, basi Mwenyezi Mungu ndo mkamilifu. Mimi naitwa Abdi Millionaire aka Mnambanamba, nasema peace na mapenzi.